Yesu, Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu, na kusalimu tena katika jina la Bwana aliye sababu ya mimi kuwa hai na wewe pia kuwa hai. Leo nimekuja na mada inayosema kwamba nauliza na ninayo majibu machache ambayo nimeyapata na kuyatafiti kwa ufahamu wangu mdogo. Sijajua wewe mwenye ufahamu mkubwa au uelewa mkubwa utajaji namna gani, lakini mimi nimejiuliza na kupata majibu yafuatayo. Swali lenyewe ni kwamba kwa nini sio rahisi kuunganisha ndoa za mabikira siku hizi? Kwa nini sio rahisi kuunganisha ndoa za mabikira siku hizi? Kama ni kijana anaoa wakati amepitia wengi, hajui mpaka idadi yao. Kama ni binti basi anaolewa wakati amepitiwa pitiwa, amepitiwa pitiwa, ndo mwishoni nakuja kusema basi niolewe. Na zaidi zaidi kama nitaendelea huku chini, huu ni mfano ambao nitautoa hapa mwanzoni. Wewe kuona kikundi fulani ambao sitawataja wanaosema kuna uwezekano wa kutengeneza bikira mpya ambayo hajazaliwa nayo mtu, kama ni binti, kama ni kijana. Kwa vijana sijajua, lakini kwa mabinti niliona hivyo kwamba kuna namna ya kuweza kujitengeneza tengeneza mpaka huyo mtu atakapokuja kuingia kwenye maisha ya ndoa, basi isije kuonekana kwamba amewahi kuishi maisha ya kupitiwa pitiwa kabla ya maisha hayo ya ndoa. Lakini nasikia kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu ambao umenipa kujipenda mimi na kutafuta kuwasaidia wengine kama ambavyo nimeweza kusaidika. Nikiangalia kama hapa ni saa 8:30 napo rekodi kipindi hiki, saa 8:30 ya tarehe 3 mwezi wa 11 2022. Yaani usingizi umegoma kabisa. Nataka kwenda kulala nikakuta mbona mimi nilivyosaidika hivi, kwani siongee ili niwasaidie na wengine? Basi ndipo nimechukua hatua na kuja kuongea hivi ninavyoongea. Swali hili limekaa kwenye ufahamu wangu kwamba kwa nini sio rahisi kuunganisha ndoa za mabikira siku hizi? Cha kwanza nimetangulia kuongea kama hiyo sio hoja, kama hoja nimeongea tu kwamba kwa sasa kuna baadhi ya vikundi wanajipambanua kwamba wana uwezo kumsaidia binti kumtengeneza, yani kujaribu kutengeneza tengeneza ili asionekane kama mtu ambaye amewahi kukutana na wanaume, basi kutengeneza bikira mpya, si mpya wanasema, si ya kisasa, sijajua, lakini bado yote ni uongo. Yupo rafiki yangu mmoja kule Chato lipo kanisa letu, yeye anasema alikuwa na uwezo wa kulala na wanaume hata 6 kwa siku akiwa anafanyia guest, na alipendwa sana kwa sababu alikuwa mwaminifu. Hakuweza kutoa siri, yuko tayari kupelekwa mahakamani, kupigwa, wake za watu kumpiga, lakini asitoe siri za wanaume ambao wamewaingiza mle guest. Kwa hiyo akawa anasema mimi kote huko nimejaribu, vyote nimejaribu kufanya, kama hizo nimejaribu kuzitengeneza kama, lakini bado hamna lolote. Sijajua, lakini najua tu Bwana asipojenga mji aujengao wafanya kazi bure. Mungu asipokusaidia unapojaribu kujitengeneza tengeneza unafanya kazi bure. Hoja ya kwanza ni propaganda za nchi zinazoonekana zimeendelea, kwa sababu kuja kuangalia hakuna maendeleo mazuri, hakuna maendeleo mazuri kama pengine watu wanakula vizuri, wamejenga na pesa, wana mali, wana uchumi mzuri, lakini wanakufa vibaya, wanauana vibaya, kama sio kuuana vibaya, basi wanatafuta namna nyingi za kufikisha uovu kwa wengine. Wale watu wangeweza kujitambua, wangekuwa na Mungu, wasingefanya hivyo. Zaidi zaidi wangetafuta kufikisha mambo ambayo yanaweza kawa yanaweza kaleta ukombozi kwa watu, kwa nchi ambazo zinaendelea au ziko nyuma. Lakini badala yake, badala ya kuleta mambo ambayo yanaweza kusaidia, leta mambo ambayo yanaweza kurudisha nyuma. Cha kwanza ikiwemo namna ambavyo nimeona wanamuziki wanavyofadhiliwa. Unakuta mtu anaimba muziki, ni mwanamuziki, Wanavyoimba wanakuwa, yani wanaonyesha kabisa wanachokifanya ni ukahaba kabisa. Ukiona walivyovaa, ukiona walivyoongea, miziki, maneno wanayoimba, unaona kabisa wanachokifanya pale ni wanachochea zinaa, lakini ndo watu ambao wanafadhiliwa, ndo watu ambao wanapendwa na kusafirishwa huku na kule nchi mbalimbali, ili ionekane wanachokifanya ni kizuri, hata kuwavuta na wengine. Kwa hiyo zinaa inakuwa inaongezeka kwa kasi sana. Na kingine ni mikanda ya maigizo. Hapo ni pale hapo unakuta kuna maigizo mengi mengi mengi, unaangalia hiki unaangalia kile, unamwangalia mtu anambusu mpenzi wake pale, unajifanya ni kama hujaona au halijaingia, lakini baada ya kutoka pale unaweza kujirudia, hivi amefanyaje pale, amembusu hivi mimi sasa kwa mimi inakuwaje? Mimi na umri wote, yule ana miaka 18, mimi hapa na miaka 23 au 22 au 20, lakini bado naona nipo nipo tu, basi nitafute mpango nijiingize jiingize. Kwa naona ni namna za kuchochea mazingira ya zinaa. Ukiona kama zamani wazee wetu au wazazi wetu walikuwa wanaoana, unakuta wote wanakutana wakiwa safi kabisa, hakuna mtu ambaye amechezea chezea ujana wake. Lakini ukirudi nyuma unakuta wengine walikuwa hawavai nguo, wanajifunga funga tu vitambaa. Ni watu ambao walikuwa hawavai nguo, wanajifunga funga tu vitambaa, lakini akili, yani walikuwa wanawaza vizuri, walikuwa wanawaza sawa sawa. Hawakumuona mwanamke au mwanaume au mtu wa jinsia tofauti kama chombo cha zinaa, ila walimuona ni kama mtu, yani mtu ambaye anayeweza kuwa anafanikisha mambo au amefanikisha mengi. Basi kwa sasa kila mtu unayemuona wa jinsia tofauti ni kumuona sana. Tena dunia imefika mbali, sio tu wa jinsia tofauti, hata mtu wa jinsia moja sasa kuna kusagana, mabinti wanasagana, vijana nao wanaoana, kijana muoa kijana mwenzake. Hiyo sio ajabu kwa sasa, sio ajabu. Na wazazi, unaweza kukuta na watoto wa kike wanasema, unaona wamelala chumbani, una shaka ni watoto wako wa kike, lakini huko huko chumbani wameshateuana, yupo mmoja ambaye ndo kama mme wao ambaye anazini nao hao, tuseme ni kama ndo anawasa, yani ni msagaji ndo anawasaga wale wenzie. Ni umalaya ambao pia kwa, lakini pia wengine wanafanya umalaya kwa njia ya mtandao. Ulimwengu umefika mbali kwa namna za uovu. Ukiangalia kama simu hizi tumeletewa, ni kweli ni simu ambazo ni nzuri kwa mawasiliano na nini, lakini madhara yanakuwa makubwa sana kwenye jamii zaidi ya manufaa yanayopatikana. Faida ni chache, ila matatizo yanakuwa ni mengi sana. Sasa unakuta mtu anapiga simu, anaonyesha uchi wake na jamani, mimi nimeamua, natamani, na ndo jitihada yangu, natamani simu yangu itumike kuwasaidia watu. Kama kuna mtu anaweza akawa anatumia simu kuwapoteza watu na kuwafanya wasimjue Mungu, basi mimi naamini kwamba simu yangu mimi itakuwa kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao wamekwama kama nilivyokuwa nimekwama mimi. Yaani ukiendelea kuangalia hapo kwa habari ya maigizo, ni kama inakuwa na namna fulani ya funzo, lakini mafunzo yanakuwa machache na uharibifu unakuwa mkubwa sana. Ukiangalia hata simu tunaletewa mitandao ya kijamii, tumeletewa na nchi pengine teknolojia ambazo zimetoka kwenye nchi zilizoendelea, ni kama kusaidia, lakini badala ya kusaidia zinapoteza na kuwaumiza na kuwaangamiza wengi. Basi mimi natamani kutumia nafasi hii kukurudisha au kukusaidia wewe ambaye unaona haiwezekani kabisa kuishi bila maovu. Na pointi nyingine na ya mwisho ni mafundisho yanayopatikana shuleni. Tujaribu kuangalia wazazi wetu au wazee wa babu zetu walivyoenda shuleni, walijifunza tu kusoma na kuandika basi, lakini hawakufundishwa mengi, hawakujua mengi, walijua kusoma, wakajua kuandika, mambo machache tu ya muhimu. Na kwa hayo basi hawakuwa hata waovu. Inafika wakati walikuwa wanavaa nguo, ilifika wakati wanavaa nguo zimechanika, muda mwingine anatembea ni kama yuko uchi, lakini hakuna mtu wa kumtazama na kuona kwamba Yupo kwa ajili ya zinaa. Na kwa sasa mambo ndio yameharibika kabisa kabisa. Ukiangalia mtoto yupo darasa la sita, ile somo pengine mfumo wa uzazi ni kama ni zuri, lakini madhara yake yanakuwa makubwa sana zaidi ya faida. Njoo sekondari, olevo, tukutana na mafundisho pengine kwenye biology, fundisho kama sikosei inaitwa reproduction. Ukiangalia pale kinachofundishwa, kinachozungumzwa, tena likikutana na mwalimu ambaye naye kichwa chake ni kibovu, namna anavyofafanua unaona kabisa inashawishi kutenda dhambi. Kwa hiyo vile inakuwa ni kama kujaribu. Sasa hivi amesemaje pale, amesemaje pale, amesemaje pale, hapo pale amesemaje, amesemaje, kutafiti amesemaje, basi ndo watu wanakuja kudumbukia hapo. Na ndio maana mpaka sasa ni vigumu sana kumkuta. Mimi nakumbuka hata darasani kuna wakati kuna mwalimu alikuwa anapenda sana kuuliza kusema, nani hapa, nani anyoshe mkono ambaye anasema kweli hana mahusiano na hajawahi kuwa na mahusiano. Ananyosha wa kwanza, sema sema, anaanza kutubisha, haya sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, kama mimi ni mkweli, mimi ni mkweli, kama ni mwongo, kama ni mwongo, uniue, uniue. Mikono inashuka, inashuka, inashuka. Kwa hiyo kuja kuangalia ndani ya darasa watoto wameisha, au ni form 2 au ni form 3, form 4, unakuta watoto wameisha. Darasa la saba ndo usiseme, watoto unakuta katoto kadogo kanajua wanaume sio kidogo. Basi mimi nikija kuangalia najiuliza, mbona wazazi wetu hawakuwa hivyo? Kumbe mengine sababishwa na haya ambayo nchi zilizoendelea zinaleta mifumo ambayo ni kama inakuja kutukomboa, kumbe inakuja kutudidimiza na kuturudisha nyuma na kufanya tumkosee Mungu mara 100. Hilo ni swali ambalo nimekuwa nikijiuliza kwamba kwa nini sio rahisi kuunganisha ndoa za mabikira katika siku hizi, katika karne hii hizi tulionao, wakati tulionao, awe mwanaume au awe binti awe kijana, unakuta wote hamna kitu. Basi mimi niseme haijalishi umeharibikiwa kiwango gani, umewapitia wengi au umepitiwa na wengi, lakini mtaji ni kufungua tu moyo. Mungu anaweza kukusaidia. Mungu akusaidie sana. Kubadilika inawezekana. Mtaji ni kufungua moyo wako. Kwa leo niishie hapo, nikutakia wakati mwema na maandalizi mema ya kutafuta kubadilika na kumrudia Mungu wako ambaye amekuumba, ndiye aweze kukurudisha kwenye asili yako. Kukwambia kwamba kuna kujitengeneza tengeneza kwa namna nyingine, namna zote hizi ni za kijinga tu ambazo zinakupotezea muda wako na kuleta madhara makubwa kwenye mwili wako, sababu huyo sio aliyekuumba, ila rudi kwake aliyekuumba, yeye ndiye aliye na hatima ya maisha yako. Neema ya Kristo iwe nanyi. Amen.